Nafikiri jambo la kwanza ni focus na determination ambayo walikuwa nayo. Ni mchezo ambao waliingia wakijua kwamba ili waendelee kuwa na matumaini ya kuweza walau kutinga robo finali, ilikuwa ni lazima wapate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hari na kujituma ndio kulipelekea timu kuweza kuongeza umakini, lakini kubwa kuwa na njia ya mafanikio. Unaweza ukaona walianza kwa spidi ya kawaida wakihofia spidi ya Medeama ambayo katika mchezo wa kwanza waliweza kuionyesha, na baadaye taratibu wakaanza kuongeza energy na kutengeneza nafasi nyingi huku wakimiliki mchezo. Na kama ingekuwa sio kukosekana kwa umakini ambako ni siku za karibuni mtu kama Maxi amekuwa nako, pengine tunapozungumza mpaka kipindi cha kwanza wangekuwa wameondoka na magoli mawili au matatu, lakini walikosa umakini na kujikuta kwenda mapumziko wakiwa na goli 1-0. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kujua mbinu za Medeama. Ni timu ambayo haipendi sana kucheza mpira isipokuwa inapenda kutumia kasi na kukimbia pembeni, na leo hii walikuwa wana walinzi ambao waliwafanya mawinga wa Medeama watimize jukumu lao la kwanza la kwenda kushambulia, na badala yake waanze kuzuia spidi ambayo alikuwa nayo Kibabage pamoja na Yokwasi, na kufanya Yanga waweze kuwa na nguvu katikati na kuweza kutawala mchezo kwa kupitia Mudathir na Khalid Aucho.
Umemtizama Pacome akiwa katika kiwango chake, pengine Pacome ubora wake unauzungumziaje?
Nafikiri nilishawahi kuzungumza mahali kwamba miongoni mwa wachezaji wa viwango vya juu ambao waliwahi kupita katika ligi ya Tanzania, basi huyu ni namba moja, hasa katika soka la kisasa. Amekuwa ni mhimili mkubwa sana wa klabu ya Yanga, na kuna wakati maamuzi yake binafsi anakwenda kuifanya timu iweze kurudi mchezoni na kuanza kutengeneza plan za kupata matokeo. Kama ukiangalia goli ambalo amelifunga leo hii kidogo nataka lifanane na goli ambalo alifunga katika mchezo wa kwanza kule Kumasi ya Yanga la kusawazisha, kwa sababu amekuwa na maamuzi binafsi, lakini uwezo wake kukimbia na mpira kwa muda mrefu na maarifa kuweza kuchungulia huku akiwa anakimbia vinamfanya awe miongoni mwa wachezaji bora, na nafikiri kwa ubora alionao pengine hapa anatumia kiasi kidogo kutokana na kile kiwango ambacho Mungu ameweza kumjalia katika kariera yake ya soka.
Umemzungumzia Maxi, na Maxi leo tena anaonekana hayupo katika ubora. Labda kiuchambuzi unaonaje kwamba kuna kitu chochote ambacho kinamsibu Maxi mpaka asiwe katika ubora wake?
Nafikiri tu sio leo, lakini ukiangalia tokea zianze hizi mechi za klabu bingwa katika hatua ya makundi amekuwa ana kiwango bora, na si kwamba ameshuka kiwango, lakini ninachokiona ni kwamba ni kuwa na kutokuwa na experience ya hii michuano. Ukiangalia ana kipaji kikubwa, lakini timu aliyotokea ni timu ndogo sana, haikuwa na pressure. Kwa hiyo amekuja kwenye ligi Tanzania kutokana na timu zetu nyingi kuwa na viwango vya kawaida, akaweza kuonyesha kile inayofikia hatua kwenye mechi ambazo zinakuhitaji uwe na kitu cha ziada na ukomavu mkubwa na maamuzi ya haraka, ndiko ambako ameonekana kwamba bado. Kwa hiyo ninafikiri bado hajashuka, isipokuwa anahitaji kuendelea kupata uzoefu wa hii michuano mikubwa katika msimu mmoja au miwili, ili baadaye pengine aweze kufikia kiwango cha kina Pacome. Lakini kwa saizi bado anahitaji uzoefu. Ni mchezaji mzuri, ana kipaji kikubwa, lakini hakuwahi kucheza kwenye hizi hatua na presha kubwa kama ambayo anakutana nayo kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Bwana Dominic Salamba, kwa ujumla wake tunaiona sasa Yanga wapi? Tuseme tu Yanga ina nafasi kubwa ya kutinga robo fainali, na msimamo wa kundi pengine ukoje kwa faida tu ya msikilizaji ambaye hajafahamu chochote?
Nafikiri mpaka saa hizi wao wamecheza mechi 4 tayari na wamekuwa wana alama zao 5, huku wakiwa yaani wameruhusu magoli 5, lakini pia na wao wameweza kufunga magoli 5 na kuwa na goal difference ya 0. Lakini mbele yao wako Ahly ambao wao wana michezo mitatu wakiwa wana goal difference ya 3 positive na wakiwa wana alama 5, lakini nyuma yao ndipo kuna timu kama Belouizdad ambayo ina alama 4 pamoja na Medeama ambao wana alama 4 pia. Kwa hiyo wao wana faida ya kuwa na mchezo mmoja mbele ambao wamecheza, huku ikiwa Ahly na Belouizdad bado wakiwa na mechi yao kucheza, kutokana na Ahly kuwa na majukumu mengine ya michuano ya klabu bingwa ya dunia ambayo inaendelea kwa Saudi Arabia. Kwa hiyo nafikiri baada ya kucheza Ahly na Belouizdad ndio tutakuwa kwenye uwezo mzuri wa kuweza kuangalia hesabu, lakini huku Yanga wakiendelea kuombea pengine Ahly apate matokeo ya ushindi ili katika wote wakiwa wana mechi 4-4, ile awe na faida ya kuwa na alama zake 5, huku Belouizdad akiwa na alama 4 na akiombea mechi ambayo atakutana wao na Belouizdad mwezi wa pili mwakani apate matokeo, na kama atashinda hivyo maanake atakuwa anafuzu, kwa sababu hata kama Belouizdad mechi ya mwisho ataweza kumfunga Medeama atakuwa anaishia kwenye alama 7. Kwa hiyo kwanza wanachoombea ni kuona kwamba Ahly apate matokeo ya ushindi dhidi ya Belouizdad, lakini baada ya hapo na wao waje wamfunge Medeama ili waje kumfunga Belouizdad na kujihakikishia kuingia hatua makundi, hatua robo finali wakiwa na mechi moja mkononi.
Mbinu za makocha mara nyingi zimekuwa zikiuamua mchezo kama kupata matokeo ama kutokupata matokeo. Unamzungumziaje Gamondi kwa ubora wake kama kocha, lakini vile vile kiwango ambacho amekionyesha Djigui Diarra pamoja na Aziz Ki?
Kianza na Diarra, nafikiri hilo halina ubishi, ni miongoni mwa kipa bora katika ligi yetu. Kwa hiyo kutokea katika kipindi hiki so amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kutoa mchezo, amekuwa akicheza na kuzuia na kushambulia pia, kutokana na uwezo wake mkubwa kuweza kupasi na kuweza kupokea mpira, na lakini pia hata katika mazingira ambayo timu inakuwa imefanya makosa na yeye anahitaji kuweza kusawazisha timu iweze kurudi mchezoni, amekuwa akifanya hivyo. Kama leo hii pengine Yanga wangeweza kufungwa ile penalty kutokana na makosa ya Mwamnyeto kucheza kitoto, naweza kazungumza pengine matokeo yangekuwa tofauti, kwa sababu ingewafanya Medeama waweze kurudi mchezoni na kuamini kwamba wanaweza kupata mabao na kuongeza ufundi, lakini bado yeye alikwenda kuifanya Yanga iweze kuendelea kuwa salama na kwenda pumziko akiwa na goli moja. Kwa hiyo ni kipa ambaye amekuwa akionyesha umuhimu hasa pale ambako timu inakuwa inamhitaji. Lakini pia kwa upande wa Aziz Ki tumeweza kuona ni mchezaji ambaye amekuwa kiwango chake hakipo stable kwa wakati wote. Kuna muda anapanda, kuna muda hapandi, kuna muda atakuuzi wala atakufurahisha, bado hajaweza kufikia utimamu wake kwa sababu pasi nyingi anazipoteza. Kitu kuna wakati mwingine katika maeneo ambayo pengine angeweza kuamua na pia kupata matokeo anakuwa anapoteza. Kwa hiyo amekuwa na kiwango cha kawaida, huwezi kumreti kwenye miongoni mwa wachezaji ambao pengine wamekuwa na kiwango kikubwa. Lazima aweze kuongeza yaani ile kasi, utimamu, lakini pia na kusahihisha makosa ambayo mengi anakuwa anayafanya na kuweza kuigharimu timu. Kwa upande wa kocha, nikiangalia ni kocha ambaye naweza nikasema anaangusha sehemu fulani na aina ya kundi alilonalo, kwa sababu ni kocha ambaye kocha mzuri, ana mbinu bora, lakini bado safu yake ya ushambuliaji inampa wakati mgumu na wakati mwingine kuweza kulazimisha kutumia viungo ili kuweza kupata matokeo. Sasa unapokuwa unatumia viungo inakuwa ni ngumu, kwa sababu timu ikiwa inashambulia kwa counter attack ni rahisi kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kama atapata mawinga sahihi na washambuliaji wazuri na viungo alionao, atakwenda kuwa na timu bora na tumeweza kuona kile ambacho atakifanya, sababu timu yake wakati wote inakuwa inamiliki mpira, lakini shida yao ni kwamba wanalazimisha kusogea ili kupa nafasi viungo ya kuweza kusoka katika mechi.
Kwa hiyo tuseme tu kana kwamba Yanga mguu sawa kwenda robo fainali.
Ni bado ni mapema, uweze ukazungumzia mguu sawa mpaka pale ambako mahesabu yataendelea kusahihi, kwa sababu ukiangalia ni mechi ambazo zinategemea matokeo ya timu nyingine. Kwa hiyo bado waendelee kupambana, kwa sababu bado mechi ya Belouizdad pamoja na Ahly ndio ambayo inaweza kwenda kutoa picha kamili. Kwa sasa ni bado, isipokuwa wameongeza matumaini na kuweza kutoa pressure kwa upande wa Ahly na Belouizdad, mechi yao iweze kuwa ngumu, kiangalia nini kitakwenda kutokea.